Watazamaji wa Channel 10, karibuni katika kipindi chetu cha Mimi na Tanzania. Na siku ya leo tumetembelea hospitali maarufu jijini na nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla inayojulikana kama hospitali ya Ocean Road. Wengi wenu mtakuwa mnaiona, kama hamjafika kuwatembelea ndugu, marafiki na jamaa, basi mmepita, mmeisoma habari zake nyingi, watu wengi wanaokwenda kupata huduma pale. Leo hii tumekuja kutembea kujua mengi kuhusu hospitali hii, mojawapo ikiwa suala zima la saratani ya wanawake inajulikana kama saratani ya shingo ya kizazi ambayo inawapata wanawake wengi Tanzania. Tutazungumza na Dr. Twalib Ngoma ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya saratani katika hospitali hii ya Ocean Road. Fuatana nami katika kipindi hiki tuweze kuelewa mengi yanayosibu hospitali hii, madaktari wetu hawa ambao wanajitolea na Watanzania na wagonjwa wote wanaokuwa katika hospitali hii kupata matibabu haya. Ni mlipuko unaotaka kulipuka. Gonjwa hili ni sugu na hatari hata kwa uchumi wa nchi, lakini halipewi nafasi kama aina nyingine ya saratani. Je, ni kwa nini? Ongozana nami katika safari yangu kupitia kipindi cha Mimi na Tanzania, ambapo leo hii tumetembelea hospitali ya Ocean Road iliyoanzishwa zaidi ya miaka 100 iliyopita. Hospitali hii inapokea wagonjwa wa saratani mbalimbali kutoka Tanzania, Afrika Mashariki na hata Afrika. Tulizungumza na Dr. Ngoma ambaye amebobea katika saratani za wanawake hususan ya shingo ya kizazi. Na tungependa kujua zaidi kuhusu saratani hii ya shingo ya kizazi inayojulikana kama silent killer kwa wanawake wa Tanzania. Je, Dr. Ngoma ana nini cha kutuambia?
Kazi yangu kwanza kweli mimi ni daktari. Mimi nilimaliza masomo nikahitimu kama daktari mwaka 78. Nikafanya kazi miaka miwili. Alafu baada ya hapo nikaenda masomoni Uingereza, ambapo ndipo nilijifunza fani ya saratani. Nikachukua masomo ya ubingwa katika fani ya saratani, na wakati ninafanya hayo mafunzo niliamua kujikita zaidi katika saratani zinazowapata wanawake. Nilipokuwa naondoka, tulikuwa huduma za saratani zinatolewa pale pale Muhimbili. Niliporudi, huduma za saratani zikawa zimehamishiwa katika hospitali hii ya Ocean Road. Hospitali ya Ocean Road ni hospitali kongwe, ndio hospitali ya kwanza hapa nchini. Ilijengwa na Wajerumani mwaka 1890,
Zaidi ya miaka 100 hii.
Zaidi ya miaka 100. Na wakati ule Wajerumani waliitumia kama hospitali yao ya wazungu tu basi. Baada ya vita vya kwanza, alipokuja Mwingereza na yeye akaamua kuichukua hiyo hospitali, akaendeleza sera zake za kuitumia kama European Hospital.
Lakini ilikuwa ni kwa matibabu mengi mengi, sio swala la cancer, la saratani.
Matibabu mengi mengi. Sio swala la saratani. Tulipopata uhuru, wakati huo hospitali ya Muhimbili imejengwa mwaka 56, lakini ilikuwa haina kitengo cha wakina mama. Kwa hiyo Wizara ya Afya ikaamua kwamba wakina mama huduma zao watazipatia Ocean Road. Watu wengi sana hapa Dar es Salaam wamezaliwa Ocean Road, na ilitumika kama hospitali ya wakina mama, mahali pa kujifungulia, mahali pa kuja kliniki kuanzia mwaka 60 huo mpaka mwaka 80.
Kwa hiyo mpaka hapo kulikuwa hakuna swala la wagonjwa wa saratani kabisa.
Hapakuwa na swala la wagonjwa wa saratani hapa Ocean Road. Ilipofika mwaka wa 80, Muhimbili walikuwa wameshajenga jengo lao la wazazi. Hii sasa hivi inaitwa New Maternity Block. Kwa hiyo zile huduma zikahamishwa kutoka hapa za wakina mama kupelekwa Muhimbili. Na wakati huo haya majengo yalikuwa katika hali mbaya sana. Kwa hiyo ilikuwa si rahisi mtu yoyote kutamani kuja kutolea huduma hapa. Alikuja daktari mmoja Mwamerika, alipoona haya majengo na kwa vile alikuwa na asili ya Ujerumani akayapenda, ndio akasema mimi nitaiomba Wizara ya Afya hizi huduma za saratani walizoniomba nizianzishe hapa Tanzania, basi makao yao makuu yawe Ocean Road. Ndio sababu tulihamia hapa Ocean Road tangu miaka ya 80, na mimi niliporudi kutoka Uingereza nikaja moja kwa moja kufanya kazi hapa
Kwa miaka zaidi ya 20 sasa, kama 30, 86 ni kweli.
30.
Matatizo unayokumbana nayo hapa Ocean Road.
Unajua, mwanzoni Watanzania walikuwa hawana ufahamu na uelewa wa saratani. Kwa hiyo wagonjwa walikuwa wachache. Wengi walikuwa wanabaki majumbani mwao au wanakwenda kwa waganga wa kienyeji. Lakini tulivyozidisha awareness, wagonjwa wamekuwa wakiongezeka mwaka hadi mwaka. Sasa hivi hapa tunaongea tuna msongamano wa wagonjwa. Vitanda havitoshi. Tuna vitanda 120, tuna wagonjwa 220. Kingine ambacho kila siku kinaniumiza kichwa, gharama za matibabu ya saratani ziko juu sana.
Na hii inatokana na nini?
Dawa zenyewe zinauzwa ghali sana. Mashine yale ya kuwatibia wagonjwa ni ghali sana. Ili uwe na kituo kadogo kakutibu saratani kwa mionzi, unatakiwa uwe na shilingi kama bilioni 6. Sasa shilingi bilioni 6 si pesa ndogo hizo.
Ni kweli. Kwa hiyo
Na ndio maana hapa nchini mpaka leo hii tunaongea hakuna kituo kingine kinacho cha saratani zaidi ya Ocean Road.
cha saratani zaidi ya Ocean Road.
Na hiyo ni kutokana na gharama za kuanzisha hivi vituo. Sasa ina maana leo kama unataka kuanzisha kituo ukasema upeleke watu nje wakasome au wasasome, sio chini ya miaka 4 kabla hujawapata ili wakaja kuweza kuhudumia hicho kituo.
Ni kweli.
Kwa hiyo kuna gharama za kuanzisha vifaa, majengo na nini, lakini pia kuna gharama za wataalamu. Tumeshatayarisha mkakati wa kitaifa wa kuzuia na kudhibiti saratani. Katika mkakati huo tumeangalia matatizo ya saratani yalivyo sasa hivi, matatizo ya saratani yanavyoongezeka mwaka hadi mwaka, na mahitaji ambayo yataendana na matatizo haya. Na tukaangalia ni namna gani tunaweza kwa mfano kukidhi mahitaji ya wataalamu na wafundishwe vipi, na ni njia gani rahisi ya kuwafundisha wengi. Kwa hiyo mwaka huu tumeweza kuanzisha masomo hapa hapa nchini ambayo yatachukua miaka 3 mpaka 4 badala ya kuwapeleka watu nje, kwa sababu nje ni gharama, halafu wanakwenda wachache.
Ni gharama.
Lakini hapa tunaweza tukafundisha 10 kwa pamoja. Kwa hiyo kwenye manpower ndio tumeanza hivyo. Tukija katika mambo ya vituo, kituo cha Ocean Road chenyewe hakitaweza kuwahudumia Watanzania wote. Kwa hiyo katika mkakati wetu tuna mkakati wa kuanzisha vituo vingine katika hospitali zote za rufaa. Hospitali hizo ni Bugando, ambao wao sasa hivi wako katika hatua za mbali kidogo kwa sababu majengo tayari, wanafundisha wataalamu. Alafu hospitali nyingine ni hospitali yetu ya Moshi KCMC, alafu hospitali nyingine ni ya rufaa Mbeya. Na baadaye tunafikiria tutaweza kuangalia uwezekano wa kuwa na kituo cha saratani Mtwara na Dodoma. Sasa hizo sehemu tano hizo ni sehemu ambazo kitaifa tumeamua kwamba pale uwezo utakapoturuhusu tutakuwa na vituo vya kutibu saratani pale. Lakini vile vile Kama zilivyokuwa nchi zilizoendelea, hii inayoitwa Taasisi ya Taifa ya Saratani inatakiwa iwe imefikia kiwango fulani. Kwa hapa Ocean Road bado hatujafikia hicho kiwango, na nafasi tuliyokuwa nayo ni ndogo. Kwa hiyo hatutaweza kupanuka ili tukafikia vile viwango vya vinavyoifanya taasisi ikaitwa ya kitaifa, National Cancer Institute. Kila nchi duniani ina taasisi ya saratani. Kwa hapa Tanzania, katika mkakati wetu tumeamua kwamba tutajenga kituo kipya hapa hapa Dar es Salaam kikubwa ambacho kitakuwa kinaweza kukidhi hata mahitaji ya wagonjwa watakaopata rufaa kutoka vituo vingine kuja Dar es Salaam. Sasa hivi tunawapeleka nje ya nchi, na ni gharama kweli mgonjwa wa saratani akienda nje ya nchi, sio chini ya shilingi milioni 10-15 kwa mgonjwa mmoja.
Watazamaji wa Channel 10, kama mlivyomsikia Dr. Twalib Ngoma akizungumzia suala zima la saratani ya kizazi, shingo ya kizazi kwa wanawake haswa Tanzania. Takwimu zinaonyesha kwamba kila siku ni sawa na watu 100 wanapata ugonjwa huu hatari wa saratani. Kati ya hao 100, takwimu zinaonyesha kwamba ni Watanzania 85 wanaopoteza maisha kila siku. Watanzania, ni suala zima la sisi kujua sababu, chanzo cha ugonjwa huu na nini kifanyike tuweze kuzuia ugonjwa kama huu na kuweza kusaidia wanawake wa Tanzania. Hebu tuendelee kumsikiliza Dr. Ngoma.
Hapa nchini kila mwaka tunaweza kusema tunapata wagonjwa wapya wa saratani 40,000. Na wengi wa wagonjwa hao wanafika hospitalini saratani ikiwa katika hatua za mwisho. Wakati huo matibabu hayawezi kuwatibu wakapona. Na ndio maana unakuta kwenye jamii kuna dhana potofu kwamba saratani haitibiki. Saratani haitibiki ukiwa Tanzania. Lakini katika nchi zilizoendelea, katika magonjwa sugu linalotibika na kupona ni saratani tu basi.
Ni saratani. Lakini ni kweli kwamba saratani haitibiki hapa Tanzania?
Kwa wale wanaokuja katika hatua za mwisho wanatibika, lakini kuwapatia nafuu tu, huwezi ukawaponyesha. Hata ungewachukua kwa ndege ukawapeleka kituo kilichokuwa kizuri kuliko vyote duniani, wasingeweza kuwatibu wakapona. Kwa hiyo kitu ambacho ninaweza kuwaomba Watanzania wakafanya, kuchunguza afya na kuwahi hospitalini, kwa sababu mgonjwa akiwahi hospitalini mwenye saratani ile ina uwezekano mkubwa wa kutibika na kupona. Pale anapochelewa, uwezekano wa kutibika na kupona unakwisha. Sasa hapa kwetu tatizo kubwa, wagonjwa 80% wanafika hospitali wakiwa katika hatua ambazo huwezi ukamtibu akapona. Gharama za matibabu ziko pale pale, matokeo sio mazuri.
Sio mazuri.
Kwa hiyo ni kama tunatumia fedha zetu kwa vitu ambavyo havina tija, kwa sababu kumtibu mgonjwa wa hatua ya kwanza ambaye atapona gharama zake ni sawa na kumtibu ambaye ni wa hatua ya mwisho mwisho. Lakini huyu wa hatua ya kwanza anapona, arudi ajenge taifa, aangalie watoto wake, aendelee na maisha. Huyu wa hatua ya mwisho hakai muda mrefu. Kwa hiyo lazima tuangalie ni namna gani tunaweza kubadilisha hii hali, na sisi tukawahi hospitali, tukawa na mila ya kucheki afya zetu. Sasa tukija katika saratani ya kina mama wazazi, kwa kina mama saratani inayoongoza ni saratani ya shingo ya kizazi. Na kwa hapa Tanzania kwa mwaka tunaweza tukasema tunapata wagonjwa kama 10,000 hivi wa saratani ya shingo ya kizazi kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Kwa mwaka. Na katika hao 10,000 ni wagonjwa 1,000 tu ndio wanapata matibabu. Wanakuja Ocean Road kupata matibabu.
Hao 9,000 hao hawapati matibabu,
Kwa nini hawapati matibabu? Kwa sababu hawaji au hata wale wanaokuja pia wamechelewa?
hawaji hospitali. Hapana, hawaji kwa sababu kwa mwaka hapa tunaona kama wagonjwa 4,000 tu kati ya hao 40,000. Kwa hiyo hayo ndio matatizo ambayo ningependa Watanzania waone kwamba wagonjwa wa saratani wapo, lakini wanaoweza kufika katika kituo cha matibabu ya saratani ni wachache.
Lakini dokta, unadhani hii inatokana na umbali wa eneo au ni kutokujua? Ni ile sintofahamu kwamba naweza nikafika pale tayari imani zimewazunguka wengine kwamba kuna kulogwa, labda siumwi. Unajua kuna ile in a professional wanasemaga kuna zile ile mizunguko minne na kuna ile mzunguko unaitwa denial, kujikataa kwamba siumwi.
Yeah. Yeah.
Unadhani suala hilo ama ni umbali au kutouelewa kwa ujumla kwamba Mtanzania mwanamke aliyoko Lindi au aliyoko Mtwara haelewi akija hapa anaanzia wapi, manake kama hana ndugu, kama hana uwezo wa kukaa hotelini mpaka apate matibabu hayo. Hilo unalizungumziaje?
Mimi nafikiria kwamba unajua, ili mgonjwa ajue ana saratani ni mpaka apate huduma za hospitali, afanyiwe uchunguzi na ashauriwe kwamba kwa tatizo hili matibabu yake ni haya na haya. Sasa Watanzania sio wote wanaokwenda hospitali, sio wote anaweza akatoka katika zahanati yake akaenda kwenye kituo cha ngazi ya juu ambacho ndicho kina uwezekano wa kuweza kujua ana tatizo gani. Lakini vile vile na umbali, kuwa na kituo kimoja tu ambacho kiko Dar es Salaam haisaidii sana. Manake wapo wagonjwa wanajua wana saratani na wanapewa rufaa kuja huku, lakini wanashindwa kuja huku. Na pia matibabu haya yanachukua muda mrefu, yanaweza kuchukua miezi 6. Sasa unakuta yule mama anapiga mahesabu kwamba akiondoka sijui atawachia watoto wake nani. Wakati mwingine anakuwa na wasiwasi hata na mume wake atamwachia nani. Halafu ana wasiwasi kwamba mvua zinaweza zikanyesha akashindwa kupanda mwaka huo, akirudi atakula nini?
Haja shamba ni kweli?
Kwa hiyo kila wakati anajaribu kupanga kwamba nitafanya hii safari, lakini haifanyi. Halafu ije gharama, nauli ya kawaida tu hii kwa Watanzania wengi ni kitu kikubwa, hawawezi kuilipia hiyo nauli. Halafu aende akae nje ya nyumbani miezi 3, miezi 4, miezi 5, miezi 6. Kwa kweli hicho ni kitu kikubwa kwa Watanzania waliokuwa wengi. Kingine, matibabu. Bahati nzuri sera ya afya Tanzania inasema matibabu ya saratani yatatolewa bure. Lakini lazima tuliangalia hilo vizuri, na napenda kuwasisitizia Watanzania kwamba itatolewa bure, lakini iwepo, kwa sababu kama haipo hiyo sera haikusaidii sana. Matibabu ya saratani ni ghali sana. Budget ya serikali ya Tanzania haitoshelezi kutoa huduma kwa wagonjwa wa saratani hapa nchini. Ndio maana utakuta kwamba wagonjwa wanapokuja hapa wana mategemeo kwamba wameshaambiwa kwamba huduma zao ni bure.
Wakifika wanachajiwa.
Wakifika hapa hawachajiwi, lakini ile huduma haipo. Kwa mfano, wewe umeandikiwa kwamba matibabu yako yatakuwa ya mionzi pamoja na dawa za drip. Mionzi ipo kila siku utaipata, lakini hizo dawa za drip hazipo. Utapewa cheti. Ukienda kwenye duka la dawa unaambiwa dawa gharama zake ni 500,000. Mkulima wa kawaida huyo atafanya nini?
Kweli. Anaacha.
Ataacha tu. Na akiacha ni kwamba uwezekano wa kupona unakuwa mdogo mdogo.
Unakuwa mdogo, haupo.
Na ndio maana